Habari kubwa zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii ni juu ya DC Jokate Mwegelo kuweza kupata mtoto wake wa kwanza wa kike, ambapo inasadikika kwamba amezaa na Fred Vunjabei. Lakini Fred Vunjabei hajataka kuyaweka wazi haya mambo. Lakini ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika kwamba kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Then akamposti Jokate pamoja na mtoto wake, alafu akaandika Toto, jina ambalo ameweza kupatiwa na mama yake. Kupitia Insta story yake pia ameweza kuweka top 10 ya watoto, na hii ni katika kuendelea kutuhakikishia kwamba mtoto wa Jokate Mwegelo ni mtoto wake, kwa sababu amempatia kipaumbele kikubwa sana na kuandika kwamba top 10 ya watoto waliofanya vizuri homework mwaka 2022, akiwa anafanya jokes hapo na akaweka emoji ya kucheka, alafu mtoto wa kwanza akamwandika ni Toto ambaye ndio mtoto wake, na akaandika baba wa mtoto anaitwa Baba Toto. That means kwamba hajataka kumweka wazi baba mtoto ni nani, lakini wewe ukiwa kama mkubwa tayari ushaelewa kwamba anamaanisha nini. Lakini mtoto wa pili akaweka Lora, mtoto wa Whozu ambaye ni mdogo wake. Namba 3 akaweka P, mtoto wa Rich Mitindo. Namba 4 akaweka Taraj, mtoto wa Wakuache. Namba 5 akaweka Junior, mtoto wa Whozu. Whozu ana watoto wawili. Anyway, namba 6 akaweka T, mtoto wa Frank Knows. Namba 7 akaweka Levocatus, mtoto wa Baba Levo. Namba 8 akaweka Moza, mtoto wa Baba Moza. Namba 9 akaweka Ndoige, mtoto wa Juma Lokole. Namba 10 akaweka Jordan, mtoto wa MC Garabi. So nafikiri mtakuwa mmeelewa kwamba kuna makubaliano fulani baina ya Jokate pamoja na Vunjabei ambayo huenda ikawa yamewekwa na hawataki yavunjwe hayo makubaliano ya kuweka public maisha yao, na ndio maana ikawa hivyo ilivyokuwa. Lakini wamekuwa wakipostiana na kukomentiana katika mitandao ya kijamii huku wakiwaacha watu wakiwa njia panda wasielewe ni kitu gani kinachoendelea. Je, ni kweli DC Jokate Mwegelo amezaa na Fred Vunjabei? Anyway, hiyo ni habari ambayo tayari isha trend sana, kila mtu anayo. Lakini Mange Kimambi bana amekuja na habari nyingine mpya kabisa na kusema kwamba mama yake Jokate Mwegelo hajafurahishwa hata kidogo na kitendo cha Jokate kuweza kuzaa bila ya ndoa. Unajua sisi wa Kristo ama watu ambao wamekulia katika mazingira ya dini kama Jokate Mwegelo, ni kitu ambacho si kizuri kuweza kuzaa bila kufunga ndoa. Kwa hiyo mama yake pengine alikuwa na target kwamba mwanaye aweze kwanza kuolewa ili iwe heshima hivi, lakini sasa ikawa kutokea kitu tofauti kwamba Jokate ameweza kupata mtoto kabla ya kufunga ndoa, na hii imekuwa ikimsumbua sana mamake na Jokate. Lakini hayo yote amezungumza Mange Kimambi ambaye yeye anakuaga na vyanzo vyake vya habari ambavyo mwenyewe anaamini kwamba ni vya uhakika zaidi. So Jokate hajazungumza lolote kuhusiana na mahusiano yake, kuhusiana na familia yake. Alichoandika tu kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kujifungua, ameandika kwamba her name is Toto, call me Mama Toto, glory to God. Then Vunjabei akaja akakomenti, na naamini kabisa kwamba hii comment imewekwa hapo ili tu kuweza kuaminisha watu zaidi kwamba akaandika ndo ile comment kwamba kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa, Jeremiah 1.5 Toto. Then Jokate akaandika too much blessings. Yo, nafikiri hapo wewe utakuwa tayari umeshaelewa. Comment ni nyingi, hongera ni nyingi, kina Wema, Zuchu, Esma Platnumz, Mimi Mars wote wamecomment kwa kumpongeza, kina Kajala Shilole, Aunty Ezekiel, AY, Whozu, Zamaradi, JN Mengi, Sho Madjozi, Flaviana Matata na watu wengine wengi sana wametoa pongezi zao kumwelekea Jokate Mwegelo baada ya kuweza kupata mtoto wake huyu wa kwanza. Lakini unaambiwa yeye anafurahi, lakini nyumbani kwao ni huzuni inatawala, na unaambiwa mama mtu anasema ni afadhali hata amefanya haya mambo baba yake akiwa tayari hayupo, kwa sababu ingekuwa ni aibu, na katika familia yao masuala kama haya uwaga hakuna. Pamoja na UDC wake, lakini Jokate bado ni mtu ambaye anaangaliwa kama mwanafamilia mchanga pia, kwa sababu ukizingatia Jokate bado ni binti ambaye hajaolewa, that means yuko chini ya wazazi wake, ana miaka over 30 sasa hivi, pengine ni kama 34 fulani hivi yuko hapo. Kwa hiyo mama yake bado ana jukumu la kuweza kumwangalia katika maisha yake ya kimahusiano, kwa sababu hakuna mtu aliyepeleka barua nyumbani kwao ya kusema anataka kumwoa. Lakini pia nikukumbushe kwamba kuna tetesi za chini ya carpet kwamba Vunjabei amekuwa na mke yuko South Africa. Yani siku zote tunajuaga hivyo kwamba Vunjabei yuko na mke ambaye mke huyu Yuko South Africa. Sasa hapa kidogo tunakuwa na mkanganyiko, hatuelewi kwamba Vunja Bei kama ni kweli, kwa sababu hizi ni tetesi kwamba Jokate ametoka na Vunja Bei na kuzaa naye, lakini kama ni kweli amezaa na Vunja Bei, vipi kuhusiana na mahusiano ya Vunja Bei ambayo ni ya mke na mume na mke wake hayuko hapa Bongo? Lakini pia utaniuliza kwamba tumejuaje kama Vunja Bei ana mahusiano mengine ya mke? Ni baada ya Vunja Bei kusemekana anatoka na Hamisa Mobetto kile kipindi, so wambea bwana wakajaribu kufukua makaburi ili kuweza kujua Vunja Bei ana mahusiano ya namna gani, ndio wakagundua kwamba Vunja Bei ana mke huko South Africa. Sasa kwa sasa hivi hatujajua kwamba Vunja Bei mahusiano yake na mke wake yamefikia wapi, au labda kama wameachana, na kama wameachana basi huenda ingekuwa habari kubwa, kwa sababu sasa hivi amekuwa kitrend trend na nini, lakini mpaka sasa hivi hakuna habari yoyote juu ya Vunja Bei kuweza kuachana na huyo mke wake wa huko South Africa, maana sijui yuko katika state gani ama katika mkoa gani huko, lakini tunachojua ni Vunja Bei kwamba ana mke huko South Africa. Hatujajua ni kitu gani pia kitakuja kutokea baina ya wawili hawa, maana inawezekana labda atakuja kumwoa Jokate, maana hatujui huyo mke wake wa South Africa kama amefunga naye ndoa ama la, na kama hajafunga naye ndoa basi jimbo lilikuwa wazi no matter what. Hata kama alikuwa anaishi naye, hata kama tayari kuna kipindi aliishi naye, lakini cheti cha ndoa si hawana bwana. Mwacheni DC ajimwage mwage bwana. Yote kwa yote tunamtakia kila laheri katika safari yake mpya kabisa ya malezi na safari mpya ya kuwa mama. Sio rahisi, wale ambao tumepitia hiyo hatua tunaelewa vizuri sana kwamba kuna kaugumu fulani hivi, hasa ukiwa pia unafanya kazi nyingine kama hivyo. Ni DC anatakiwa kuzunguka katika sehemu mbalimbali kuweza kujua wananchi wana kero gani na nini, lakini pia ndo hivyo tena anatakiwa kulea mtoto wake, na ukifanya masihara mtoto atakuwa hakuzoei kama mama kama utakuwa bize. Kwa hiyo safari ni ndefu anayo, inahitaji pia maombi ili aweze kufika pale ambapo DC Jokate Mwegelo anapataka.
Hampoi eh? Chamazi kiboko kabisa. Kwa ndugu zangu, lakini pia mwisho kabisa nitambua uwepo wa wananchi wote wa kata ya Chamazi mliojitokeza kuanzia saa 12 asubuhi kusafisha maeneo yaliyotengwa kusafishwa leo, lakini nina imani.
Lakini hata hivyo Jokate amekuwa akifanya kazi nzuri sana kwa wananchi, kama ambavyo unaweza kuona wananchi wanamfurahia, tofauti na viongozi wengine. Unaweza kukuta mtu ni kiongozi lakini kila mtu anamlaani na anatamani aondoke katika hiyo nafasi ambayo amekuwa nayo. Lakini kwa upande wa Jokate imekuwa ni vice versa, kwa sababu wananchi wake wanampenda na wanashirikiana naye katika kuhakikisha wanafanya kazi za kijamii, kama ambavyo unaweza kuona anajichanganya na watu, kina mama, hana ubaguzi, ni mcheshi, anastahili pongezi sana kwa hilo. Basi mimi sina la ziada na nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.